Nguzo zake zikamilike. Sawa? Kwa hiyo fa in qila, pindi patakaposemwa au pindi utakapoulizwa, famal jami'u liibadati llahi wahda, ni ipi maana yenye kuenea yenye kukusanya ibada ya Allah peke yake? Qultu, sawa, nimesema. Qultu, nimesema, ta'atuhu, ni kumtii yeye, yani kumtii Allah. Ibada maana yake hii ni kwa maana ambayo Sheikh ameieleza yeye, sawa. Kuna ile maana ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ambayo nimetoka kuielezea, alafu kuna maana hii ni maana ya Sheikh, na Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab amesema maana hii ndiyo maana ambayo ni jami, sawa, maana ambayo ni jami. Kwa hiyo pia mtu akikuuliza maana ya ibada unaweza kumtajia hii. Nini maana yake? Ta'atuhu, ni kumtii Allah, bimtithali awamirihi, kwa kutekeleza amri zake, wajitinabi, na kujiepusha na wahihi, makatazo yake. Qultu, nimesema, ta'atuhu, kumtii yeye Allah, bimtithali awamirihi, kwa kutekeleza maamrisho yake, wajitinabi nawahihi, na kujiepusha na makatazo yake. Kisha akasema fa in qila, pindi utakapoulizwa, fama anwa'ul ibadati, ni zipi aina za ibada, allati, ambazo, la tasluhu, hazisilihi, illa lillahi ta'ala, isipokuwa kwa Allah, hali ya kutukuka. Fama anwa'ul ibadati, ni zipi aina za ibada? Kwa hiyo kumbe ibada zina aina tofauti tofauti, eh? Kuna aina hii na aina hii. Sasa shekhe anauliza, kama ukiulizwa wewe mathalan, ndio mtu unamwambia lengo la kuumbwa sisi wanadamu ni kumwabudia Allah. Sasa anakuambia kumwabudia Allah, mfano wa hizo ibada ikawa hujui. Sasa mfano wake ndio hili swali anauliza, ni zipi aina za ibada allati, aina ambazo au ibada ambazo la tasluhu, hazisilihi, hazifai kupelekwa illa lillahi ta'ala, isipokuwa kwa Allah. Ibada hizo hazisilihi kupelekwa kwa yoyote asiyekuwa Allah tabaraka taala. Ni zipi hizo aina? Ndio shekhe akasema, qultu, nimesema, min anwa'iha, miongoni mwa aina zake hizo ibada, ad-du'a. Ibada ya kwanza ni dua. Kwa hiyo hapa ataanza kuziorodhesha zile aina za ibada, mfano wa ibada, sawa. Kwa hiyo ni vizuri kama kuna maelezo ya ziada andika nyuma kama kuna nafasi. Kwa hiyo katika aina ya kwanza ya ibada ni ad-du'a, ni dua. Dua ni katika aina kubwa kabisa ya ibada, na kama tulivyosema huko nyuma, tukithibitisha kwamba hii ni ibada, basi inatakikana tuipeleke kwa Allah peke yake, tusipeleke kwa mwingine. Dalili ni ipi? Allah tabaraka taala anasema, wa annal masajida lillah, na kwa hakika misikiti yote ni kwa ajili ya Allah. Fala tad'u ma'a Allahi ahada, basi usiombe pamoja na Allah yoyote, kuonyesha kwamba mwenye kustahiki kuombwa ni nani? Ni Allah tabaraka taala. Sawa. Kwa hiyo dua ni ibada, inatakikana watu wamuombe Allah peke yake na wala wasimuombe yoyote pamoja na Allah tabaraka taala. Sawa. Lahu da'watul haqqi, kwake yeye tu ndio kuna kuombwa kwa haki, yeye ndio mwenye kustahiki kuombwa kwa haki. Walladhina yad'una min dunihi, na wale ambao yad'una min dunihi, wanawaomba kinyume na Allah, la yastajibuna lahum bishay'in, hawawajibu wao kwa kitu chochote. Unaenda kwenye kaburi pale unaomba, ya sayyidi fulan, sharifu fulan, Unaomba pale, yule unamuomba akusaidie kitu chochote, kama vile mtu ambaye amenyoosha mikono yake tu ili maji yamfikie kinywani kwake, na hayo maji hayawezi kufika. Ndio Allah anasema illa kabasiti kaffaihi ila alma'i liyablugha fahu wama huwa bibalighi wama du'a'ul kafirina illa fi dhalal. Hazikuwa dua za makafir. Zingatia siyaki ya aya, wama du'a'u alkafirin, kuonyesha kwamba yoyote atakayeomba akamuomba asiyekuwa Allah tabaraka taala, hukumu yake ni nini? Kafir. Wama du'a'ul kafirin. Sawa, akiwazungumzia walladhina yad'una min duni, wal yoyote atakayeomba kinyume na Allah tabaraka taala, akaomba mizimu akamwacha Allah, akaomba maiti, akaomba makaburi, kwenye mapango na sehemu nyingine, akamwacha Allah tabaraka taala, Allah anatoa hukumu yake, wama du'aul kafirin, na hayakuwa maombi ya makafir illa fi dhalal, isipokuwa katika upotevu tu. Na Allah tabaraka taala ametangaza wazi katika Qur'an kwamba yeye ndiyo mwenye kustahiki kuombwa, watu wasimuombe mwingine yeyote isipokuwa Allah tabaraka taala. Anasemaje Allah tabaraka taala? Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, na akasema Mola wenu ud'uni, niombeni mimi, astajib lakum, nitakujibuni. Hakuna haja wewe ya kwenda kuwaomba watu wengine, watu ambao ni mayit au watu ambao wapo hai, unawaomba jambo ambalo hawawezi wakakusaidia kwa jambo lolote. Na ndio maana salafi ilikuwa mtu hata kwenda kuomba maji, kwenda kuomba chumvi labda, anaanza kwanza kumuomba Allah tabaraka taala, afu ndo anaenda kuomba kwa nini? Kwa jirani. Kwa sababu kama si Allah hata ujirani naye hawezi kufanyaje? Kukupa. Kuonyesha kuadhimisha jambo na nini la dua, pamoja na kwamba inafaa kumuomba ndugu yako kwa jambo ambalo ana uwezo nalo, inafaa, hakuna tatizo. Sawa. Kisha Allah tabaraka taala anasema innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannam dakhilin, wale ambao wanafanya kibri wakaacha ibada hii ya kuniomba mimi wakawaomba wengine asiyekuwa Allah tabaraka taala, Allah anasema nitawaingiza jahannam hali ya kuwa ni madhalili. Kwa nini muombe watu wengine asiyekuwa Allah tabaraka taala? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ad-du'a huwa al-ibada. Sawa, dua ni ibada. Kwa hiyo tukithibitisha kwamba dua ni ibada, basi ibada hiyo tuipeleke kwa nani? Kwa Allah na si kwa mwingine yeyote. Dua imegawanyika sehemu mbili. Ad-du'a naw'ani, dua zipo za aina mbili. Kuna dua mas'alatin, kuna dua inaitwa dua mas'ala, dua ya kuomba mas'ala. Wa huwa duauhu subhanahu bijalbi almanfa'ati wa daf'i almadharra. Hii ni dua ya kumuomba Allah tabaraka taala akuletee manufaa yale unayoyapenda na akuondoshee madhara, kama vile unapoomba e Mola wangu nisamehe. Hii ni katika dua almas'ala. Una haja zako mbalimbali, una shida ya pesa, una shida sio ya mtoto, una shida sio ya nini, kazi, yale yanokusibu wewe, mambo mbalimbali, ukakaa unamuomba Mola wako tabaraka taala, ya Allah, naomba jalie kitu fulani, nataka kitu fulani. Ile dua inaitwa dua almas'ala. Sawa. Alafu kuna dua ulibada. Dua ulibada ni wanasema wanachuoni at-taqarrubu ilayhi bil a'mali salihah, ni mtu kujikurubisha kwa Allah kwa kufanya matendo mazuri. Hii ndio inaitwa ad-du'a al-ibada. Matendo mazuri kama nini? Kama vile sala, haj, zaka, kufunga, matendo mazuri yoyote mtu ukiyafanya, ile ndio inaitwa nini? Inaitwa dua al-ibada. Sawa. Liannaka tatlubu al-ajra, kwa sababu wewe tatlubu al-ajra, unatafuta ujira kwa Allah tabaraka taala. Kwa hiyo inaitwa nini? Inaitwa dua Al-ibada. Haya, kwa hiyo dua ni ibada, ni stahiki ya Allah tabaraka taala, na haitakikani ukamuomba mwingine asiyekuwa Allah tabaraka taala, kwa sababu Allah yupo, Allah anasikia na Allah anajibu. Ndio maana akasema astajib lakum, mtakujibuni. Haya ni maneno ya Allah tabaraka taala kuonyesha kwamba Allah ukimuomba anafanyaje? Anakujibu. Tatizo la sisi wanadamu ni haraka, kwa sababu unapoomba dua kuna mambo kadhaa, mambo matatu au manne. Ukimuomba Allah tabaraka taala alafu ukaona dua yako haijajibiwa, ukaona dua yako haijajibiwa, labda umekaa miaka 10 unaomba alafu dua yako haijajibiwa, imma Allah tabaraka taala amekupa jambo mbadala wa lile unalolitaka. Wewe umeomba kitu fulani lakini Allah hajakupa, sawa. Huenda Allah amekupa jambo ambalo ni mbadala wa kile unachokiomba. Huenda angekupa unachokitaka wewe ungedhurika. Allah anakutakia kheri, na ndio maana tunatakiwa tuwe na dhana nzuri na Mola wetu tabaraka taala. Unaomba mtoto, unaomba mtoto, unaomba mtoto, Allah hajakupa mtoto, mshukuru Allah tabaraka taala. Huenda huyo mtoto ndiye sababu ya nini wewe kuingia motoni, lakini Allah amekupa jambo lingine, labda una amani katika familia yako, mshukuru Allah kwa hilo. Badala ya kukupa mtoto amekupa jambo lingine, unaswali vizuri, sawa. Imma Allah tabaraka taala amekuwekea lile jambo ambalo unaloliomba lile, Allah tabaraka taala atakupa bora kuliko hilo uko akhera, sawa. Atakupa lilokuwa zuri kuliko hilo uko akhera. Kwa hiyo tusiwe ni wenye kukata tamaa kwamba bwana mimi nimeomba, na hili ndilo ambalo linawapelekea watu wengi kwenda kwa waganga, sababu mtu anaomba jambo fulani aona kwamba limechelewa, kwa hiyo anaona huku hakuna njia tena, anaenda kwa waganga kwenda kuomba huko, anajikurubisha kwa mashaitani, inakuwa ndio sababu ya kufanyaje, ya kupotea. Kumbe muumini jambo lake yote ni khair, si ndio hivyo? Akipata khairi anashukuru, akipata shari anashukuru. Kwa hiyo addu'a ni ibada. Lakini pia lau kama utamwambia ndugu yako ambaye yupo, ukamwambia ya Abdallah, a'inni ala qat'i hadhihi shajara, nisaidie mimi kukata huu mti, huambiwi kwamba umefanya shirki kwa sababu umemuomba asiyekuwa Allah. Kwa sababu uliyemuomba ana uwezo wa kufanya kile kitu. Lakini unaonaje ukamwambia labda fulani, bwana nisaidie nipate mtoto, anaweza akakupa mtoto? Haiwezekani. Mtoto anayetoa ni Allah tabaraka taala. Au fulani nisaidie bwana nipate riziki, fulani anaweza akakusaidia? Yani yeye akakupa riziki? Hapana, riziki ni kutoka kwa Allah, yeye ni asbabu tu, lakini wewe unamfanya kwamba yule ndiyo mtoaji. Kwa hiyo huku kuomba huku, ukimuomba mwanadamu mwenzako kwa jambo ambalo ana uwezo nalo, hii hakuna tatizo, ni jambo linajuzu. Sawa, ni jambo linafanyaje? Linajuzu. Ukamwomba ndugu yako chumvi, ukamuomba mkate, ana uwezo nalo. Lakini ukamuomba mayit, sawa, au ukamuomba mtu ambaye hayupo akusaidie, hili jambo halifai. Unaenda kwenye kaburi unaomba, mimi nina shida.